Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Itia leo ni kuwapa taarifa ya kilichotokea katika kata ya Buhangaza, jimbo la Muleba, Muleba Kusini, mkoa wa Kagera. Mgombea wetu wa udiwani akiwa anatoka kwenye shughuli zake, alikuwa amekwenda Bukoba kujiandaa na uchaguzi, kununua vifaa kwa ajili ya uchaguzi na nini. Akiwa anafika kuelekea nyumbani kwake, baada ya kushushwa kwenye gari, aliwasiliana na mwendesha pikipiki maarufu tunaita bodaboda. Yule ambaye amemzoea hakuweza kutokea, akampigia mwingine, yule mwingine akaja. Wakati amepanda bodaboda anaanza kuondoka, ikaja gari. Hii gari ilivyofika ikawavuka, ikasimama mbele. Baada ya kusimama mbele yao, wakashuka vijana. Kwa hapa mjini tumezoea kusema mabouncer. Walivyoshuka wale vijana wakamwamuru aingie kwenye ile gari. Lakini wakati yeye yuko pale alikuwa na chati na diwani mwingine mwenzie ambaye ni rafiki yake. Na alivyoona ile hali akamwandikia message. Akamwambia, hapa kuna gari imetublock, ninahisi wanataka kufanya nini? Kuniteka. Wakawa wamechukuliwa kwenye ile gari. Kwa maelezo yake alivyoingia kwenye gari, anasema walimfunga kitambaa cheusi na kumnukisha kitu puani, kwa akawa kama vile amepoteza fahamu. Wakamzungusha ndani ya eneo lile walipokuwa, ni kwa sababu ni maeneo ya vijijini, mpaka akashindwa kuelewa sasa yuko wapi. Baada ya kujitambua kidogo, alianza kuteswa, na kwa maelezo yake anasema aliambiwa apewe kiasi cha shilingi milioni 8 na ajitoe kugombea. Sasa nadhani kwa maelezo haya utajua nani ana interest na uchaguzi ambaye anaweza akamfanyia vile. Sasa kwa sababu yeye ni mchungaji, ni mtu anayemwamini Mungu, akasema hawezi kufanya hiki kitu. Kwa akaanza kuteswa, akaanza kuminywa, kuminywa ili aweze kukubali kujitoa. Lakini yeye alishikilia msimamo ule ule na akasema atasimamia kweli. Baadaye kuna ndugu yake akawa anapigiwa simu, nitataja namba ya simu iliyokuwa inampigia, ni namba 0756 290 767, 0756 290 767. Hii namba ilikuwa inampigia ndugu yake anaitwa Engbert Makoti, akimwambia amshawishi ndugu yake akubaliane na ombi analopewa la kujiondoa kwenye uchaguzi. Lakini kimsingi yeye alisema hayuko tayari kuwasaliti wananchi wa Buhangaza kwa sababu wananchi wanampenda na wanamkubali. Chama katika jimbo la Muleba Kusini kiliamua kupiga kelele, na kelele hizi waliripoti tukio hili kwenye kituo cha polisi kilichoko kwenye maeneo ya ile kata pale Buhangaza. Polisi kwenye kile kituo wakasema hili swala mnalotuambia ni kubwa mno, nendeni wilayani. Huu ni utaratibu mpya kabisa wa polisi kwenye nchi. Polisi anakataa, sielewi hata sababu kwa nini kile kituo kiko pale. Sasa kama watu wanaenda kwenye kituo cha polisi, wanatoa taarifa polisi, polisi wanawaambia hili swala ni kubwa mno, nendeni wilayani. Hivi nani yuko positioned vizuri kwenda kuelezea hiki kitu wilayani? Ni hawa ambao mtu wao amepotea, ametekwa, au ni polisi walioko kwenye eneo husika? Lakini hawa watu walitii sauti na kauli ya wale polisi, wakaenda wilayani Muleba, wakafika wakaelezea kesi yao polisi. Polisi wakawasikiliza, tumewasikia, wakaomba RB.
Polisi wakakataa kuwapa RB. Hii ni staili mpya ya utendaji wa kazi wa polisi. RB ni kuweka kumbukumbu ya kesi ambayo imetolewa taarifa kituo cha polisi. Kwa hapa kuna walakini, hatuelewi sababu kwa nini polisi walikataa kuanza kuchunguza hili tukio, kwa sababu bila kuweka RB wanachunguzaje? Kwa hiyo hii ilikuwa Februari 4. Baada ya kelele kupigwa na wananchi, ndo polisi wakakubali kuanza kuchunguza hili swala. Sasa ndugu zangu, naomba Watanzania wote tuelewane. Tunataka kujenga taifa la namna gani? Huyu bwana amepigwa, ameumizwa, na mbaya zaidi, polisi sasa hivi wanaenda kijijini wanakamata watu ovyo ovyo, wakati ile gari iliyomchukua inajulikana na anajulikana nani anaitumia. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi polisi kumuuliza mwenye gari, gari yake siku ile alimpa nani, na ile gari haijaripotiwa kituo chochote cha polisi kwamba imeibiwa au imepotea. Maana yake ilikuwa bado kwenye mikono halali ya mwenyewe. Leo wanakijiji hawakai kwa amani katika kijiji chao, lakini still polisi wanaenda mbali zaidi na kusema kwamba huyu jamaa akiendelea kulialia anasingizia. Anayejua maumivu ni mtu aliyeumizwa. We kama hujaumizwa utajuaje maumivu yangu? Yaani huu utaratibu unaanzia wapi? Mimi nachojua, mtu yeyote akienda polisi kuripoti tukio, polisi lazima wachukue kumbukumbu ya hilo tukio, waanze kulifanyia kazi. Lakini imewachukua siku 3 kuchukua kumbukumbu ya tukio na kuanza kulifanyia kazi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hizi ni hila ambazo zinafanywa na wanasiasa katika kuchafua mfumo mzima wa kidemokrasia kwenye taifa letu. Kwa nini tunaamini utekaji huu unahusiana na masuala ya kisiasa? Kwa mujibu wa ndugu Nelson Makoti na ushahidi unaotokana na maelezo ya watu wengine, hatuna shaka kuwa tukio hili la utekaji ni njama za kisiasa lenye uhusiano na uchaguzi wa marudio katika kata ya Buhangaza Muleba. Kwanza, walipomchukua kwenye gari na hata walipomfikisha eneo walilokusudia kumpeleka kwa ajili ya kumtesa, walikuwa wakimtaka akubali pesa ajitoe kwenye kampeni au la wangelimuua. Haya ni maelezo yake yeye mwenyewe. Pili, uchunguzi wetu wa awali umebaini kuwa siku chache nyuma kumekuwa na minong'ono kwenye yale maeneo kwamba walikuwa wanataka kumshawishi yeye pamoja na baadhi ya viongozi wetu aweze yeye kujitoa na baadhi ya viongozi wetu waweze kujitoa kwenye chama ili kuonyesha kwamba chama chetu kiko dhaifu na mgombea wa CCM aweze kupita bila kupingwa. Uthibitisho mwingine ni simu ile niliyowatajia ndugu yake Makoti, wakiitaka familia yake imsihi akubali kupokea pesa na ajitoe kwenye uchaguzi. Simu hiyo ikijaribiwa kutumwa hela, ikijaribu kutuma fedha mle, inaleta jina la mtu aitwaye John Lufunga. John Lufunga ndo kuna association jina na ile simu ambayo ilikuwa ikitumika. Aidha, kigugumizi cha polisi kufanya uchunguzi wa tukio hili unafanana sana na kigugumizi cha jeshi hilo katika maeneo mengine katika kushughulikia matukio ya namna hii. Nadhani ndugu zangu waandishi, mmekuwa mkishuhudia watu sasa hivi wanapotea. Tuna mwandishi mwenzenu Mheshimiwa Azori, mpaka sasa hivi hajaonekana, ni zaidi ya miezi sasa hivi, mwezi na nusu, karibia miwili, hayupo. Tuna watu kama Beni Saanane, mpaka sasa hivi haonekani. Polisi wanafanya kigugumizi hicho hicho cha kutafuta tafuta watu ili kujaribu kujenga kesi. Kuna watu wameshambuliwa, Tundu Lissu amepigwa risasi 38 kwenye gari yake, mpaka sasa hivi bado kuna kigugumizi. Na hii inaonekana yawezekana ni mpango mahususi ambao vyombo vya dola vinaujua.
Kwa sababu haiwezekani watu waje waripoti polisi tukio la mtu kupotea, someone going missing kwenye jamii anayoishi, hapo polisi wawe na kigugumizi cha kwenda kuchunguza. Hiki kigugumizi kinaletwa na nini kama wewe hujui nini kinaendelea? Kama hiyo haitoshi, jeshi la polisi mkoa wa Kagera hususan Muleba kuanza kamata kamata ya kisiasa kwa viongozi wa Chadema na wananchi waliokwenda kutoa taarifa za kutoweka kwa mgombea wetu ndugu Makoti na kuwabambikia kesi, mfano katibu wa wilaya Kabombo na wananchi wengine wa Buhangaza wamewakamata na kuwabambikia kesi. Sasa watu wanapoona matukio kama haya wanajenga tafsiri, na hizi zinakuwa ni tafsiri mbalimbali. Sisi hatutaki kuamini kwamba dola inataka kutuaminisha kwamba we are on our own.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.